Capital News tonight. The Sugar Board has started an operation in the country against traders hiking prices or hoarding the commodity. East African Community Revenue Authorities have been urged to address challenges causing tax evasion. And in sports news, fans have called on Taifa Stars not to repeat the same mistakes in the AFCON game against the Democratic Republic of Congo. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's get started with the national news. The Sugar Board of Tanzania, in collaboration with the police force in Arusha, have conducted an operation to address the unsanctioned rise in sugar prices, whereby six traders alleged to be selling sugar at 4,000 to 5,000 shillings a kilo instead of the directed price of under 3,000 shillings per 1 kg were arrested.
Kufikia hapa tumegundua maduka yaliyofikia 6 ambayo wote wanauza sukari kwa bei ambayo ni kinyume na bei elekezi, na wote hao tumewakamata na hatua zingine za kisheria zitafuata dhidi yao. Na hii tunatuma ujumbe kwa yoyote yule ambaye anauza biashara, anauza sukari kwa zaidi ya bei ya kawaida, tutamfikia. Serikali ina mkono mrefu, tutamfikia.
Nimekuja hapa kwa Mr. Dalia, nimepata sukari kwa bei ya chini ya shilingi laki, kwa shilingi 3,000 kwa kilo. Maana yake kilo 50 sisi tunapata kwa 145,000 kwa bei ya hapa ndio tunanunua. Maana yake ukigawanya kilo 50 unapata chini ya shilingi 3,000. Kwa maana nyingine, kama kuna sukari inayouzwa bei ya zaidi ya hapo ni kwa maslahi ya watu wengine.
Kwa namna gani naweza kusaidia wananchi kwa jumla kupata sukari kwa bei nafuu. Tumeamua kuweka hii chumba moja kama umeshaona hapa, iko kilo, iko nusu kilo. Nimeweka wazi na nimeweka matangazo pia nje, mabango kwamba onyesha kwamba na kilo moja inapatikana hapa kwa 3,000 tu, sio kwamba tunahudumia ile kwa jumla tu. Okay. Mpaka reja reja tumeamua kuweka ile milango wazi kwa mtu ya chini ambayo anaweza kununua kwa 3,000.
And in Mwanza region, the Sugar Board of Tanzanian Police Force has also conducted a similar operation in some shops and warehouses that led to the arrest of 7 sugar traders, including the main sugar distributor in the Lake Zone, for inflating sugar prices illegally.
Tumekuja kufanya zoezi ambayo tunaweza tukaita operation, ambayo tumepitia maduka ambayo katikati ya jiji la Mwanza, na tumeweza kubaini kweli kuna bei ambazo ziko juu, na hawa watu tumewakamata na wako, utaratibu utafuatwa. Na tuliowakamata wako kwenye mikono salama, mikono ya vyombo vya dola, na kwa kweli zoezi hili tumelifanya kwa kushirikiana na vyombo hivyo.
Naomba tukimaliza hapa mnisaidie kununulia sukari 30, nimenyimwa sukari. Ni mlipofika nyie sukari imekuwa si tunapangiwa sukari jinsi ya kununua. Mwende mkanilipie sukari. Kwa hiyo nitaondoka leo bila sukari. Sukari tunanunua hii bei kwa vile mlikuwepo nyie. Je, mkiondoka si bei itapanda?
And meanwhile, in Dar es Salaam, an operation led by the Director of Finance and Administration of the Sugar Board, Meli Kiori Ndofi, revealed consignments of sugar found in entrepreneurs' warehouses that were confiscated.
Tulichobaini ni kwamba kwa ukaguzi wetu tuliofanya mwezi Disemba tumegundua kwamba sukari ilikuwa inauzwa shilingi 2800 kwa kilo kwa muuzaji wa jumla, ambayo yeye faida yake siwezi kumpangia, lakini sukari ilikuwa inauzwa shilingi 2800, lakini sasa inauzwa 4000 kwa hao hao wauzaji wa kati. Kwa hiyo tumebaini kwamba kuna ongezeko kubwa la bei. Ndicho tunachokitafuta, hili ongezeko linatoka wapi?
Na serikali yenyewe sio nini, kwa sababu kama sukari, wataalamu wetu waliosoma wanajua sukari ya Tanzania ni kiasi ya tani ngapi inachozalisha na mapungufu ni kiasi gani. Lakini leo mtaalamu waloko kwenye kuhusika wao Wanajua kipindi fulani sukari itafanyaje, imepungua. Wao baada ya kuchukua wakarekebisha lile tatizo, wanasubiria mpaka sukari fanyeje ishe.
Sukari hali ni tata, bei zimepanda juu. Utakuta sehemu nyingine wanakuuzia mpaka 200,000, sehemu nyingine wanakuuzia mpaka 175,000. Kwa hiyo hali ya sukari sio rafiki.
About 500 people have been relocated to Msomela village in Handeni district, Tanga region, from Ngorongoro Conservation Area in Arusha, situation that has continued to increase the population in the village from the reserve area.
Napenda kukabidhi majina ya kaya na wategemezi ambao tumeongoza nao katika siku ya leo. Haya ni majina ya kaya 72, lakini yakiwa na wategemezi wao na kufanya kuwa na idadi ya watu 515. Naomba nikukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Handeni. Mheshimiwa Albert Msando, napenda kukabidhi hati za nyumba ambazo wananchi hawa watakuja kupewa katika eneo la Msomera, ambayo tayari nyumba tayari zimekwisha jengwa na hizi ni hati zao.
Mama Samia oye! Wananchi wote kaya 72 watapewa mashamba ya kulima ekari 5 kila kaya. Hatutazuia kilimo hapa, kulimo ni free na bado mtafuga. Na ninavyozungumza sasa hivi, Tume ya Taifa ya Mipango iko site ikihakikisha kwamba maeneo ya malisho yanakuwa masafi na watu wataanza kwenda kule kulisha. Lakini sambamba na hilo, tumehakikisha kaya zote 72 ambazo mmefika leo hapa Handeni, fedha zenu zote mnazostahili kulipwa ikiwemo shilingi milioni 10 ya mkono wa mama tayari iko benki na nyaraka za benki kuthibitisha malipo hayo zote ziko hapa kwa kaya 72.
Nimekuta shamba, nikakuta na nyumba rumu 3 na sebule. Nimefurahia sana, nilikuta nyumba ni nzuri kweli na nikafurahi. Mimi na wiki sasa hivi na siku kidogo tu, kama tulikuja Jumaa ile iliyopita, ile wiki iliyopita. Kwa hiyo nashukuru serikali ilitupokea vizuri na wenzetu ambao tumemkuta, kwa hiyo imetupokea vizuri, kwa hiyo nashukuru sana kwa serikali.
And the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, while opening the 7th meeting in Dar es Salaam between the Chief of the Defense Force and commanders of the military, has directed it to build its capacity to deal with challenges that come with new technologies, as well as to be ready to deal with any challenges that may arise in the coming elections.
Ulinzi na usalama wa nchi unaendana na kukua uchumi wa nchi. Sasa jinsi uchumi unavyokuwa ndivyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakwenda kuimarika. Faraja ninayoipata ni kwamba vyombo vyetu vinafanya kazi kubwa ya kuimarisha ulinzi wa nchi. Wawekezaji wanakuja wengi sana nchini. Niwahakikishie changamoto ndogo ndogo hizi zitakwenda kuondoka. Wito wangu ni kujiimarisha kiteknolojia. Kwa kutambua hilo, ni lazima pia tuweke vizuri hali na hadhi ya jeshi letu ili liendelee kuheshimika. Hivyo nitumie fursa hii kulipongeza jeshi letu kwa ushiriki wenu mzuri katika majukumu ya ulinzi wa amani barani Afrika na nje ya Afrika.
Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi.
And specialists have advised the government to set up systems that will enable citizens to recognize early symptoms of ailment so that they can start treatment and avoid unnecessary repercussions, including death.
Bado tunasisitiza chanjo iweze kuwafikia jamii nzima ambao wanahusika kupata chanjo, lakini pia na matibabu yaweze kuwafikia wale wagonjwa hasa wanaotoka sehemu za vijijini waweze kupata tiba sahihi, kwa sababu Mara nyingine wagonjwa wanavyochelewa mpaka kufika hospitali kubwa, ugonjwa unaweza kuwa ni mkubwa sana ambao inahatarisha maisha yao.
Changamoto ni kwamba wagonjwa wanachelewa kufika hospitalini na baadaye hiyo hali inakuwa mbaya. So ushauri wangu ni kwamba watu ambao sikia hawasikii nafuu, naomba waende kwenye sehemu za dharura, emergency departments, ambapo ziko karibu nao, na wafanyie utafiti ambapo ni haraka, ambapo nasema waangalizwe kwa daktari wa dharura na wafanyie ECG.
Kwa namna kubwa sana serikali yetu imeweza kuweka nguvu katika kufundisha namba ya wale wataalamu wa magonjwa ya dharura na ajali kutoka mwaka 2012 ambapo hatukuwa na mtu mmoja mpaka leo ambapo tuna maspecialist wa dharura na ajali ndani ya nchi 95.
And the Coalition on Women, Constitution, Election and Leadership, which includes over 200 organizations and civil organizations, has called for gender-based accountability laws to be included in 3 bills concerning elections that were tabled in Parliament, as there is a need for the country to put in place clear ways so that those who oversee the laws can implement them effectively.
Nchi yetu inatakiwa iwe na sheria zenye kubainisha usawa wa jinsia pamoja na kuainisha misingi ya uwajibishwaji kwa wale wote wanaopewa dhamana ya uongozi katika kutafsiri misingi hii katika sera na mipango mikakati ya utekelezwaji. Madai yetu haya yanaongozwa na misingi ya usawa wa kijinsia kama zilivyobainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sehemu ya 3 kifungu cha 12(1).
Kwa kweli swala la elimu ni muhimu sana na viwango huwa vinawekwa. Ndio maana kwenye kazi unaweza kusikia kuna wakati ilikuwa darasa la 4 ndio ilikuwa kiwango cha chini. Ukaja darasa la 6, la 10. Sasa hivi kwa kweli mtu ambaye hajafikia sekondari inakuwa ni ngumu kabisa kusema kwamba ataajiriwa hata sehemu yoyote. Na kwa vile elimu yetu sasa hivi karibu kila mtu ana uwezo wa kwenda sekondari, tungefikiria angalau mtu amefika sekondari aweze kwa ufaulu aweze kwenda kwenye hizo nafasi, kwa sababu bila hivyo itakuwa ni ngumu. Mimi hilo ni wazo langu binafsi.
A man identified as Kulwa Silas, aged 46, a resident of Buzimbwe village in Bunda District, Mara region, has died after being attacked by a crocodile while bathing with his wife in Lake Victoria. The incident occurred after 5 people were killed by crocodiles in a period of 1 month in various districts surrounding Lake Victoria in Mara region.
Akaniambia mke wangu najisikia kuoga, akaniambia nipeleke ziwani, na mimi nilikuwa na kazi ya kupepeta mahindi. Akaniambia basi twende nikupeleke mume wangu. Ndipo tukateremka, nikafika nikachota maji, mimi nikaogea pembeni. Nilipomaliza kuoga, na alikuwa anataka kumalizia kuoga, ina maana alikuwa amejichumaa, akaanza kujimwagia maji. Nilisikia pa akafanya ndo safari ya mume wangu akaelekea hivi.
Hapa kijijini kwetu ndio yanatoka maji yanaenda hadi Nyamuswa kijijini kwetu hapa, lakini hapa kijijini kwetu hamna hata bomba linalotupelekea hapa kijijini kwetu hata bomba moja. Sasa haya maji tunakuja kuoga, mambo inatura. Mimi jana nilikuwa na abiria, mimi boda boda, nilikuwa na abiria napeleka majengo. Nimepita kando kando ya ziwa, mamba akanirukia. Unaona? Alivyonirukia akachukua jacket nimwachia. Mambo wavunwe, wamezidi, watatumaliza.
Tumeshapoteza watu watano, huyu anawezekana ni wa sita. Kutokana na hali hii kuongezeka kwa muda mfupi, serikali ya wilaya ilichukua uamuzi wa kuwasiliana na mamlaka ya wanyamapori. Katika maongezi yetu tulikubaliana na mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori kwa maana ya TAWA. Tumekubaliana kwamba tuanze kufanya msako wa mamba ambao wapo katika eneo hili la Ziwa Victoria katika wilaya ya Bunda ili tuweze kuondoa tatizo hili la kupoteza watu. Kwa hiyo tumepewa kibali hicho cha kuua mamba wote ambao wanaleta changamoto ya kuua wananchi wetu ambao hawana hatia yoyote wanaopambana na maisha yao.
Moja ya mikakati ambayo tunayo ni kutoa elimu. Na hivi tunavyoongea, hili ambapo tukio limetokea ni wiki moja tu tumekuja kutoa elimu hapa na tukaelimisha kuhusiana na tahadhari za kuchukua kuhusiana na mamba.
And that is all for the national news. Business news is next.
Now in business news. Revenue commissioners attending the 51st annual meeting for Commissioner Generals of Tax Authorities from member countries of the East African Community in Dar es Salaam have been called on to address various challenges facing taxpayers that are causing them to evade paying taxes and contributing to decrease in government revenue.
Kwa hiyo naamini kabisa hizi mamlaka za mapato zote kwamba watakaporejea kwenye nchi zao, taratibu ziendelee kufatwa. Kuna taratibu, kuna miongozo na sera zile ambazo zimewekwa zifatwe ili ule ukadiriaji uendane na kile kitu ambacho mtu anategemea kufanya au ameshakwisha kufanya akapata.
Kukutana tunaangalia, tuna timu yetu ya wataalamu ambayo huwa inaangalia sera ambazo za kodi na sheria za kodi zinazokinzana katika nchi zetu, kwa sababu lengo kuu la nchi ni kuwa na soko la pamoja.
The government of Tanzania, in collaboration with various stakeholders, including the European Union, has started to address 10 priority areas of the plan that aims to improve the business and investment environment and production standards of goods.
Tumeweza kutoa mafunzo ya ndani na nje ya nchi kwa wataalamu wetu kupitia shirika letu la viwango TBS ili kuwezesha kutoa huduma kwa bidhaa na kukidhi viwango vya masoko ya kimataifa.
Have been passed, a lot has been done. A lot of awareness raising has taken place with the micro, small and medium enterprises.
Air Tanzania Company Limited ATCL has said that it has completed all the requirements to enable the airline to start cargo flights to China.
Mpaka sasa hivi tunaleta mizigo kwa kutumia ndege ya abiria. Kila safari inakuwa kama na tani 15, 10 mpaka 15. Kwenda sio kubwa sana, lakini tuna hakika soko la China litaendelea kukua. Tunapeleka samaki hasa kutoka Zanzibar, tunapeleka mabondo kutoka Mwanza, lakini tuna hakika tutakapokuwa na ndege ya mizigo inaweza ikavutia wafanyabiashara wengi na bidhaa zaidi kutoka Tanzania kwenda China.
Sasa hivi uchumi umekuwa na wawekezaji pia wamekuja wengi. Nafikiri sasa hivi yani Wachina wengi sana waliagiza mizigo kutoka China. Sasa hizi inatumia yani kama siku 40, sio kama zamani 30, kwa sababu watu walioagiza mizigo ni mingi sana.
That's where we leave off with business news. Sports news is next. Now in sports news. Tanzanian football fans have urged the Taifa Stars bench as well as players to make sure they do not repeat the same mistakes in their previous matches of the African Cup of Nations, proceeding in Ivory Coast when they faced the Democratic Republic of Congo in their final Group F match to qualify for the quarterfinals.
Tulipoteza umakini kwenye eneo la mwisho na tukakubali kulinda kile tulichokuwa nacho, sio mbaya. Wachezaji wamepambana kwa hali na mali, lakini game haijawa upande wetu wala haijawa upande wa Zambia.
Mimi nimepokea si kwa furaha sana, lakini angalau Waswahili wanasema bora 10 kamata kuliko 20 nenda urudi. Sisi tumepata chochote kidogo, hicho kinatosha kuliko tungekosa kabisa.
The national amputee football team, Tembo Warriors head coach Salvatore Edward has announced the squad and training in preparation for the African Championships, which will take place from the 19th to the 24th of April this year in Egypt.
Kipa atakuwa Bashala Hassan Alumbile, Ali Juma Abdalla, Hassan Vai Amir, au ni magolikipa. Na kwa upande wa mabeki watakuwa na Abdulkarim Amir Alifa, Shadrack Ebron Sembele, Richard Fred Swai.
Kwa sababu mashindano hayo ndio yatakayotoa pia mwakilishi katika nchi za Afrika kwenda kuiwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia ambalo litafanyika 2026. Kwa hiyo TAF kama TAF tumejiandaa vizuri.
Officials from the Nelson Mandela Stadium in Uganda, led by the security officer of the stadium, George Obua, have toured the Benjamin Mkapa Stadium in Dar es Salaam with the aim of learning management of the stadium.
Angalia nama Benjamin Mkapa wanafanya kazi hao, security ya namna gani? Yani hapa nafasi ni kubwa sana, naona na karibu watu 6,000 ndio 60 ndio. Sasa tunaona sasa security ya watu ambao unakuja hapa au nachunga hao namna gani?
Wenzetu wakaona iko haja ya kuja kuona tumefanyaje kazi zetu kuyafanikisha hayo, na sisi tumeona ni jambo jema kwa sababu tupo na tunafahamu, tumekuwepo, tumeandaa hayo mashindano makubwa, tukasema njoni tuzungumze, japo wanajifunza mambo mbalimbali, lakini na sisi tunajifunza kutoka kwao.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Have a good night.